Huyu yuwauliza suala kuwa mtoto amezaliwa nje ya ndoa, kisha yule baba akamuoa yule mamake, yeye kawa yuwamwita baba, yuwamwita baba kwamba amemuoa mamake, lakini yeye ajua huyu si babake. Lakini yule baba akamlea huyu mtoto ambaye kwamba amezaliwa nje ya ndoa, ni kwamba ni mtoto wa mke wangu. Hufai kumlea kwamba ukasema huyu ni mtoto wangu nimemzaa nje ya ndoa. Mtoto wa nje ya ndoa kwanza haifai kusema yule babake wa nje ya ndoa. Hana babake wa nje ya ndoa. Hakuna babako wa nje ya ndoa kabisa, hakuna baba haitwe baba wa nje ya ndoa, hakuna, hana baba. Sema yule mume wa mke wa mamake, yule mume wa mamake ambaye ni baba wa kumlea, waweza kusema babake wa kumlea, sawa, lakini babake wa nje ya ndoa haile halifai. Haiwezekani kuwa ni babake wa nje ya ndoa, yawezekana kuwa ni babake wa kumlea. Yule baba wa kumlea bila shaka hamrithi, lakini alimsomesha miskini, akamlea vizuri, akampa malezi mazuri, pangine mpaka akampa na kazi, pangine mpaka akampa na mume, akafariki. Yule kijana hakumrithi, lakini yule kijana ataka kumfanyia sadakatun jaria. Je, yafaa? Licha kuwa amekulea, hata hakukulea, hata mimi Izudin sikujui wewe nani, nikifa atakunifanyia sadakatun jaria, Mwenyezi Mungu akubarikie. Hakuna tatizo. Sadakatun jaria si lazima umfanyie mtu ambaye kwamba amekufadhili. Hata mtu atakufadhili atakumfanyia. Mimi naweza kuweka sadakatun jaria kwa kila maskini ambaye hakufanyiwa, imfikie thawabu, itaswihi. Naweka tu, najenga msikiti, thawabu ziwafikie kila wale maskini ambao kwamba hawakupata kujengewa msikiti, thawabu ziwafikie, ya kheri zitawafikia. Na waweza kumjengea mtu yoyote kwa kumkutilia nia, huyu alikuwa ni alimuoa mamangu, huyu alikuwa mfanyie, hasa Mwenyezi Mungu ajalie iwe itamfutia madhambi yale ya kuzaa nje ya ndoa. Mfanyie, ni jambo zuri sana, ni jambo muhimu sana, na ni kukumbuka fadhila. Amekulea baada ya kumuoa mamako akakusimamia kama mtoto wako. Kwa hiyo sio amekusimamia ni mtoto wake, ni kama mtoto wake, ni mtoto wa mke wake, akakulea akakusomesha, mfanyie sadakatun jaria. Na mmoja katika sadakatun jaria, ndugu zangu, sadakatun jaria ni kitu chochote ambacho kwamba kitaweza kuendelea, thawabu yake manake itaweza kuendelea. Na tuangalie vile vitu ambavyo kwamba ni priority ambayo kwamba tutaifanyia, yani tuangalie ulawia, first priority. Angalia kuna watu mathalan walimu wahitajia ala za kusomesha siku hizi, kama hii mambo ya mitandao, utampa, itakuwa umechangia wewe kila thawabu, kila thawabu zikifanyika, kila darasa zikitolewa, kila mafundisho yakitolewa, na wewe wapata thawabu zako. Waweza ukajenga msikiti mahala pangine kwa wiki aingie mtu mmoja tu aswali, na ule msikiti utamfaisha ule swala yake tu, lakini ukawa mathalan, kwa mfano hili darasa sasa linalo madarasa haya siku hizi yanaosambaa kwenye mitandao hunufaisha watu wangapi? Yule alokuwa ni sababu ya lile darasa kusambaa, mathalan huyu ametoa kamera, huyu amelipia internet, huyu ametoa laptop, huyu ametoa taa, huyu amefanyia kitu kadhaa. Umeona? Sasa zile sadakatun jaria ziko aina nyingi nyingi sana. Angalia ni kitu gani ambacho kwamba kitakuwa cha ili thawabu zake zimesambaa sana, yani zaendelea sana. Huoni wewe tumemwambia sadakatun jaria au ilmun yuntafau bi. Je, ikiwa ile elimu nayo zimepambana vitu viwili, sadakatun jaria na ilmun, manake darasa limerekodiwa, kile chombo cha kurekodi wewe umekitoa ni sadakatun jaria, kimesababisha na elimu, chasambaza na elimu, vitu viwili vimeenda pamoja sambamba. Kwa ufupi, yafaa kumfanyia sadakatun jaria Muislamu yoyote alokufa ndani ya Uislamu, sawa kuhusu sawa hakuhusu, ukimfanyia wewe pia utapata thawabu yako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.